Skendo za kuchapuka zinaonekana bado zinaendelea kummendea Diamond Platnumz. Kuna msichana anaitwa Husna Maulid ambaye aliwahi kuwa Miss Kinondoni mwaka 2011 na Miss Sinza mwaka huo huo. Sasa hii siku za hivi karibuni katika ile birthday weekend ya Diamond, kwa sababu naye pia alikuwa amealikwa, kuna baadhi ya picha zikawa zimesambaa unajua zile wasichana wanapokuwa wamehudhuria kwenye party sometimes mnakuwa close na vitu kama hivyo. So watu wakawa wametengeneza kwamba huyu ni mwanamke mwingine ambaye Diamond anatembea naye. Sasa kuna picha ambayo ameposti leo akaandika, "If you are honestly happy, fuck what people think. Your WCW, yani Woman Crush Wednesday, emoji ya mapenzi, hashtag D Happy Love." Sasa ile neno D watu wakawa wamejazia pale, wakawa wanaanza kusema kwamba vipi na huyu tena inakuwaje na vitu kama hivyo. Yani ikawa kama vile ametilia mafuta kwenye petroli kutokana na tetesi hizi ambazo zilikuwa zinasemwa weekend hii. Sasa Husna ameamua kuzungumzia issue hii kwa kupitia Instagram pia, akasema, jamani, naomba ieleweke, I'm not dating Diamond or Nasib. For those who know me better, sijawahi kuwa na skendo ya kutoka kimapenzi na msanii yoyote. Sasa basi acheni kuandika na kuposti uongo, mnafanya niharibu relationship yangu. It's not good kabisa. Ina maana kila dini Nasibu. Watanzania ifike sehemu msiamini kila kinachoandikwa na kupostiwa jamani. Hebu niacheni, mnakera kwa kweli. Fed up. Hiki ndicho ambacho amekiandika Husna. Imekuja katika kipindi ambacho kama umeangalia video iliyopita ni kuonesha jinsi ambavyo Zari amefuta karibu picha zote za Diamond zilizopo katika peji yake. Kuna skendo hizi kama hizi za weekend ambao Diamond alikuwa anasherehekea birthday yake. Watu wanasema kuna mambo yaliendelea. So Zari amefuta picha karibu zote alizopiga na Diamond ama zile ambazo alikuwa amemposti yeye mwenyewe, lakini pia katika bio za watoto wake Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan kuna baadhi ya vitu amevibadilisha pia katika bio za akaunti za watoto wake hao wawili. Kuna kitu pia Zari amekiposti leo kwenye Snapchat akaandika, "No more validation of guys on social media only for them to make you look like a fool. Ciao." Hiyo ni post ambayo aliweka katika kile kipindi ambacho hizo picha hazionekani tena. Tafsiri ya hii ni kama vile hakuna tena uthibitisho wa wanaume katika mitandao ya kijamii na mwisho wa siku unaonekana kama mjinga vile. So ni ujumbe ambao una mafumbo kiasi, lakini umesambaa sana katika Instagram ukiwa unaashiria kwamba labda Zari amechoka sana na hiki ambacho kimetokea. Amefuta picha za Diamond. Diamond vile vile naye ukipita katika peji yake kuna picha nyingi sana ameziondoa pia, amebakiza picha chache sana. Kwa hiyo inaashiria kwamba kuna tatizo sana, na hizi skendo zingine zinazokuja tena hapa kwa kweli mambo yanazidi kuwa magumu sana. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.